Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Ya habari zenu ladies and gentlemen, kama kawaida mtu kwa nguvu hapa Masesyo Online TV na kuletea ma update makali. Unazidi kuwa kijanja na unazidi kuwa mjanja mitaa mingine na kitaa kingine, na leo nimeona nikudondoshee moja nzito, moja konki, moja fire kuhusiana na msanii Harmonize, Konde Boy, Konde Gang. Tunajua Harmonize ni msanii ambaye amezua gumzo na ameleta balaa kwa mwaka 2019 na mwaka 2018 kuonekana mambo yake ameenda vizuri, mambo yake amemnyokea sana, yani Mungu kamwekea baraka sana kwake. Yes, Harmonize kama tunavyojua amejiondosha au ametoka kwenye lebo ya WCB Wasafi na saizi anasimamiwa na mameneja wake kama Jembe ni Jembe. Ya, ukija kuangalia Harmonize baada ya kufanya hayo mambo, kuondoka WCB na kufanya mambo yake, kufanya hit song zake, na amekuja kuleta moja kubwa, moja fire ambalo mashabiki zake na wadau wengine wamebaki midomo wazi baada ya Harmonize kufanya ndoa au harusi yake kimya kimya bila kuwashirikisha WCB Wasafi, ikiwemo msanii DiamondPlantinumz akuwepo kwenye harusi ya Harmonize. Ni kitu cha kushangaza na kitu cha ajabu kwa Harmonize kufanya ndoa ya siri huku mameneja wake wakina Sallam SK, Babu Tale hawakuwepo kwenye hiyo harusi, yani WCB nzima haikuwepo kwenye hiyo harusi. Ni kitu cha ajabu. Msanii Harmonize ametokea kuwashangaza mashabiki zake wengi, jamii, ameishangaza jamii kiujumla kutokana na hilo tendo la kutoshirikisha alikotoka au alikozaliwa. Lebo iliyomzaa WCB Wasafi hajashirikisha hata kidogo kwenye ndoa yake, na watu wengine wakisema basi itakuwa labda ni wimbo wa Harmonize featuring Sarah. Je, ni kweli au ni uongo? Maana ukija kuangalia Harmonize saizi ameanza kufanya mambo yake peke yake, ni baada ya juzi kati kuachia ngoma yake na Eddy Kenzo ambayo inafahamika kwa jina la Inabana. Ni ngoma ambayo ameiachia haija bang bang na haijafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Ni sio kawaida ya Harmonize ngoma zake kufanya hivyo. Harmonize ni mtu ambaye akifanya ngoma basi inafikisha viewers milioni 1 hapo hapo. Ni kutokana kwa sababu ameondoka WCB Wasafi ambao walikuwa wanamsaidia na mtu mzima DiamondPlantinumz, huku akiwa amedropisha ngoma yake kali ambayo inafahamika kwa jina la Nope ambao ameshirikishwa na msanii kutoka Kongo. Ni ngoma kali na ina make headline sana na imekuja kuleta changamoto, ila hicho kitendo cha Harmonize kuto kumshirikisha DiamondPlantinumz kwenye harusi yake ni kitendo ambacho mashabiki wamemind sana na wamechukia. Ukiwa kama shabiki nambari moja, nambari uno, unaichukuliaje hilo swala la Harmonize kufanya ndoa yake kisirisiri bila kuwashirikisha wazazi wake waliomlea katika lebo kubwa ya WCB Wasafi na kufanya ndoa ya kisirisiri? Hilo ni tendo ambalo limeshangaza wasanii wengi na mashabiki wengi wa Harmonize, na kusema Harmonize amekuwa sana na analeta nyodo kwa sababu anamtegemea mzungu wake Sarah. Na ukija kuangalia Harmonize wanasema Sarah ndo aliyeshughulika na mambo yote ya harusi, na ukija kuangalia harusi imebang bang sana na imefanya vizuri. Sijawahi ona harusi ya kitajiri, harusi ya kifahari. Nikwambie tu.